Ongeza makofi mengine sasa kwa ajili ya Mungu kutupa neema tena kuwepo katika hema yake. Haleluya. Niwaletee salamu kutoka kwa baba yetu. Amen. Anawasalimu. Amen. Lakini pia mama anawasalimu. Amen. Anashukuru sana kwa namna ambavyo mliitikia neno la jana na Mungu alivyotembea kwa ukuu na uwezo. Haleluya. Amen. Basi jioni hii tena tumepata neema tuendelee kujifunza, lakini pia kuomba. Ni wito wetu kumwomba Mungu kwa sala zote na maombi, kwa sala zote na maombi. Biblia inasema kwa sala zote na maombi, ikiwa na maana kuna sala na maombi ya namna mbalimbali. Maombi yanapotanguliwa na neno la Mungu linatupa ufahamu na mbinu za kuomba. Amen. Sasa tunaendelea kujifunza juu ya mauti na kuzimu. Mauti na kuzimu. Tulianza kujifunza jana, ulikuwa ni ujumbe mkuu sana, na mpakwa mafuta aliyesimama jana, mama yetu, alifafanua kwa kina. Haleluya. Sasa leo tutakwenda kuona maandiko mengine juu ya somo hili. Kama alivyosema, mauti na kuzimu vinaambatana kwenye utendaji wake. Mauti ni nini? Mauti ni roho ambayo kazi yake ni kuondoa uhai. Kuzimu ni nini? Kuzimu nayo ni roho ambayo kazi yake ni kutengeneza uharibifu ili mauti aondoe uhai. Sasa kuzimu na mauti, kwa kuwa ni roho, zinaweza kudhihirika katika maumbo mbalimbali. Ndio maana mama akatuambia kuzimu ni mtu, mauti ni mtu. Kwa nini? Kwa sababu mauti na kuzimu zinabeba haiba ya mtu. Kama mtu alivyo na mkono, kama mtu alivyo na macho, kama mtu anavyoweza kunena, kama mtu anavyoweza kusikia ama kusikiliza, ndivyo mauti na kuzimu zina uwezo wa kusema, wa kusikiliza, wa kupanda. Kwamba mauti anaweza akaangalia mahali afu akapanda akajificha darini. Kwa hiyo mama akasema pia kuzimu ni shimo, kwa sababu ni roho inaweza ikabeba maumbo mbalimbali ya udhihirisho. Nisome andiko hili, tulilisoma jana, lakini ndio liwe andiko letu la kwanza la kutuongoza kujifunza tena leo juu ya mauti na kuzimu. Tutakapokuwa tunaendelea kujifunza juu ya somo hili, nitakuonyesha namna ambavyo sisi tumepewa mamlaka dhidi ya kuzimu na mauti. Haleluya! Hiyo ndio habari njema tuliyo nayo kama watakatifu, watu ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6, Ufunuo sura ya 6, nisome kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Imeandikwa, na alipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo.
Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Soma na mimi maandiko haya kwa sauti. Nikaona, tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, wawaue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani, na kwa hayawani wa nchi. Tunaona andiko hili kwenye kitabu cha Ufunuo. Anayenena hapa ni Yohana. Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu anayependwa sana. Mauti ilimtafuta kwa nguvu zote, kuzimu ilimtafuta kwa nguvu zote, lakini haikumuweza mpaka Mungu alipoamua kumchukua. Amen. Alikuwa katika siku ya Bwana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ametengwa na amewekwa kwa ajili ya mateso. Mungu akamtokea kumwonyesha mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Sasa akiwa anakiona kiti cha enzi cha Mungu, wazee 24 wakiwa wameketi pale, na kuna wazee wamepewa kupiga baragumu juu ya yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Akaona hili tukio, anatuambia hivi: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, wawaue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Tunachojifunza kutoka kwenye maandiko haya, kumbe matukio tunayaona juu ya uso wa nchi, matukio ya uharibifu, kuna mahali yanaasisiwa na kusimamiwa ili yatokee. Aliona farasi. Farasi ana rangi, rangi gani? Ya kijivujivu. Lakini aliyempanda juu yake anaitwa Mauti, na alikuwa anaambatana, anafuatana na Kuzimu. Na kazi yao ilikuwa ni nini? Walipewa mamlaka, walipewa uwezo, walipewa mamlaka juu ya robo ya nchi, ili watu walioko juu ya uso wa nchi wawaue kupitia upanga. Sema upanga, sema tauni, sema njaa. Kwa hiyo walipewa uwezo juu ya robo ya nchi wafanye nini? Ili wawaue watu, lakini kupitia nini? Kupitia upanga, njaa, tauni, matukio ambayo mtu usipokuwa rohoni unaweza ukadhani ni matukio ya kawaida tu. Mwaka huu hatukulima, njaa. Polisi hawafanyi kazi yao. Mbona siku hizi watu wanauana sana kwa upanga? I say, miundombinu imebadilika, mabadiliko ya tabia nchi, kipindupindu, watu wanakufa ovyo, tauni. Lakini ni matukio ambayo yanaasisiwa kuzimu ili mauti achukue roho za watu. Utakumbuka mwaka 2020, 19 20, 20 21, tumepita kwenye tauni, Korona. Hii korona imeasisiwa kuzimu, na waasisi waliipanga kabisa, na walilenga maeneo ambako itaua, na walipiga mahesabu kiasi cha watu watakaokufa. Wajumbe wa kuzimu hao. Kwa hiyo tauni imetengenezwa, korona imetengenezwa, na wakalenga mahali ambako itaua. Kwa hiyo sio kila tukio tunaloliona ni la kawaida. Matukio tunayaona juu ya uso wa nchi yanakuwa yameasisiwa kuzimu, ili kuzimu atende kazi yake na mauti atekeleze kazi yake. Tuangalie maandiko kadha wa kadha yanayotupa mkazo wa kujua hakika mauti na kuzimu wapo na wanatenda kazi. Kwa mfano, katika Zaburi ya 116 mstari wa 3, soma pamoja na mimi tena andiko hili. Zaburi ya 116 mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi ya 116, tusome ule mstari wa 3. Imeandikwa, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Huyu ni mtunga Zaburi, anasema kamba za mauti zilimzunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Mtu anakuwa na huzuni kali, taabu. Tukio tu limeanza kazalisha huzuni, mtu anataabika. Kuzimu anapokoleza taabu hizo, anakusudia kumfunga mtu ili mwisho wake aishie kwenye mauti. Utasikia kuna watu anakuwa na huzuni kiasi ambacho havumilii. Kwa huzuni hii ni afadhali nijitundike, ni afadhali nife. Tumeshuhudia vifo vingi vya wanafunzi shuleni, na si wanafunzi tu, lakini mnakuta mtu ametoka nyumbani kwake amekwenda polini, amejining'iniza, suicide. Kwa nini? Kwa sababu ya huzuni. Lakini huzuni imetengenezwa wapi? Ni tukio. Alichumbia na akaanza kumhudumia mchumba wake, wakanunua viwanja pamoja wakati bado ni wachumba. Uchumba sio ndoa. Nasema tena, uchumba sio ndoa. Amen. Inashauriwa mchumba abaki kuwa mchumba. Yaani sio tu ndio uchumba umetangazwa, hata ukitangazwa ndio umemnunulia gari, ndio mmenunua kiwanja, mmeandika majina pamoja. Hapana. Hapana, kwa sababu mnakuwa hamjaunganishwa. Mwanze kuyafanya hayo baada ya kuwa mmeunganishwa kuwa mme na mke. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Biblia haisemi pete ya uchumba isiwatenganishe. Hii inaweza ikatenguliwa. Amen. Kwa hiyo kama una mchumba alafu mna hatimiliki ya kiwanja kimoja, sikushauri uiondoe, lakini uwe chonjo kabisa. Leo kuna watu hatunao kwenye wokovu, Sema mimi nilimjua huyu ameokoka kabisa, alivyokuwa ananena kwa lugha, akiimba ndio mbingu zinashuka. Haya tena, siwezi kuvumilia. Wako wanaoishi, lakini kuna ambao wamepoteza maisha yao. Kwa nini amekufa? Tumekuta ameandika ujumbe, siwezi kuvumilia bila huyu mtu. Kwa hiyo linatengenezwa tukio, aidha litazalisha huzuni. Mtu anapita kwenye taabu nyingi, lakini zote hizo ni kuzimu anaziasisi na kuzisimamia, ili mwisho wa siku ikifika mahali kikombe cha jambo hilo kimejaa, mauti afanye kazi yake. Unajua mauti ina nguvu kuliko kifo. Yaani kifo ni cha mtoto, mauti ndio baba lao. Aya, tusome andiko jingine. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Huyu ni Samuel anazungumza maneno karibu yale yale aliyoyazungumza Daudi. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Anasema mstari wa 7, katika shida yangu nalimuita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu. Amen. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kuzimu ameanza kumzungushia kamba. Mitego, mauti akatengeneza mitego. Kamba za kuzimu kwa macho hazionekani, wala mitego ya mauti kwa macho haionekani, lakini ipo. Kutokuonekana kwa macho haina maana ya kwamba haipo na kwamba haiwezi kufanya kazi. Tuangalie tena anachoweza kukifanya kuzimu na mauti. Soma pamoja na mimi Ayubu 28:22. Ayubu 28:22. Kwa nini tunasoma maandiko ya kutosha? Biblia ina ushahidi mwingi juu ya mauti na kuzimu, na ni jambo la muhimu kujifunza, kwa sababu kwa mashahidi wawili ama watatu neno la Mungu huthibitika. 22 anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Hapa neno uharibifu limetumika mbadala wa kuzimu. Uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kumbe mauti na kuzimu wana uwezo wa kusikia habari za mtu na wakatengeneza kumfuatilia. Amehamia kwenye nyumba yake. Ndio anamalizia kujenga nyumba yake, ndio anamalizia. Basi hata iishi. Kuna mama mmoja ameishi vizuri, anafanya kazi nzuri, amebaki kama single mother. Amejitahidi kwenye maisha yake, amejenga nyumba nzuri. Nyumba nzuri ina kila kitu, ameshavuta maji, ameshaweka umeme, ameshajenga tenki la juu. Anajiandaa kuingia, kaanza kuumwa. Ugonjwa ulikotokea haujulikani.
Ameumwa takriban miezi 3 hivi, amefariki. Sasa wanasema anyway, kabla hatujamsafirisha kwenda kwao, tukamwingize tu kwenye nyumba yake kuaga, alafu apelekwe. Na wakati kuzimu na mauti wanasikia mafanikio ya mtu, halafu wanaanza kumfuatilia. Wanaweza wakatengeneza matukio. Linaweza kuwa ni tukio la ugonjwa, linaweza kuwa ni tukio la safari, linaweza kuwa ni tukio la namna yoyote. Ili mradi mauti, ili mradi kuzimu amesikia, anatengeneza ili mauti amalizie. Habari njema tulionayo ni kwamba sisi tuliookoka tuna mamlaka, tuna nguvu, tuna uwezo wa kuzuia kazi za kuzimu na mauti. Biblia inasema kanisa limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitakushinda kwa jina la Yesu. Milango ya kuzimu nasema haitakushinda kwa jina la Yesu, kwa sababu hii ni ahadi ya Mungu, na Mungu akiahidi analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Amen. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38. Wafalme wa Pili sura ya 4, nisome mstari wa 38 mpaka wa 41. Imeandikwa hivi: Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, "Teleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii." Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya tena sufuriani. Tukio hili linatufundisha namna ambavyo mauti na kuzimu vinaweza kufanya kazi. Ni tukio la kawaida kwamba Elisha amefika kwenye mji wa Gilgali. Ilikuwa ni mji ambao anautembelea na anahudumu mara kwa mara. Ndio maana Biblia inasema ule mstari wa 38, Elisha akafika Gilgali tena. Maana yake amewahi kuwapo pale na kufanya huduma. Amewahi kuwahudumia watendakazi wa mahali pale na bila shida. Lakini alipofika aliwaona wana njaa. Amekuta kuna njaa imekwisha kutanda. Njaa inasumbua. Elisha akamwambia mtumishi wake, waandalie hawa sufuria, ili aweko mtu akachume mboga kwa ajili yao. Inaonekana unga ulikuwepo, lakini kuna kitu kilikuwa kinapungua. Wakatengeneza sufuria, alafu mmoja wao wa wale wana wa manabii akaondoka kwenda nyikani, mwituni kwa ajili ya kuchuma mboga. Alipofika kwenye kutafuta tafuta mboga, macho yakaelekea kwenye matango, kaona haya si yanafaa, na njaa ile walionayo haya yanafaa. Chuma la kwanza, chuma la pili, chuma la tatu, akaona yanafaa kuyachukua, mpaka akajaza nguo, beba, pitilizia jikoni, pasua pasua, weka jikoni, chemsha. Yalipokuwa yamekwisha kuiva vizuri kiasi cha kuweza kuliwa, wakapakua. Wakati wanaanza kula, sema wakati wanaanza kula, macho ya wana wa manabii wakaiona mauti. Wanashika hivi wale, mbona naona kufa kufa? Ni chakula sawa, mbona naona kufa kufa? Biblia inasema wakapiga kelele, kwenye sufuria hili kuna mauti. Kumbe ile kelele iliwasaidia. Wakamwambia Elisha, kuna mauti sufuriani. Kwa hiyo tunajifunza mauti inaweza ikakaa mahali popote. Mauti inaweza ikakaa kwenye chakula. Si ndivyo maandiko yanasema eh? Kwamba mauti inaweza ikakaa kwenye soda, kwenye juice, mauti. Jambo la kujifunza na lenye baraka sana kwenye haya maandiko, katikati yao alikuweko mtumishi wa Mungu, Nabii Elisha. Walipopiga kelele na macho yao yameona kwamba kuna mauti, Elisha akachukua hatua ya kukiponya kile chakula. Kwa hiyo kuna uponyaji ambao unaweza ukafanya ukaamua kumwaga kabisa hiyo kwamba hiki hatuli tena. Lakini ukigundua ya kwamba hapa kuna aliyeingilia tu, unatakasa, unaendelea. Haleluya. Haleluya. Mauti inaweza ikachumwa, ikabebwa, ikaondoka na mtu, ikapikwa, alafu ikataka kutekeleza. Sasa tunachojifunza kwenye mazingira ya hiki kilichotokea, namna ambavyo huyu aliyeondoka kwenda kuchuma mboga, Shetani alitake advantage of his ignorance. Sio kila mtu anajua mboga. Ni kweli kwamba kwenye aina ya vyakula kuna utaalamu wa jinsi ya kupika, jinsi ya kuchanganya vyakula. Kuna vyakula ukivichanganya unakufa. Tulipata shida moja pale nyumbani, kuna mmoja wetu akachukua asali na asali yake hivi na matango, kalamba asali alafu katafuna na matango. Wanasema hii ni sumu hatari. Mbali na mambo ya rohoni tunaojifunza, lichukue hili. Usije ukachanganya asali na matango, ni sumu. Alikonda ghafla. Yaani ni kama mtu ambaye amehalisha siku 7 mfululizo na hali asali Na matango. Ndio maana ni muhimu sana hata tunapokuwa huko mjini, juice. Unaona tu juice, juice, juice. Siku hizi kwa sababu biashara imeendelea kupanuka tu, upanuzi wa biashara, watu wanajichanganyia tu, ukichanganya hiki na hiki na hiki. Sasa kuta mahali mtu amekuchanganyia juice, anasema huyu alikuwa ametega watu wafe. Kumbe ni ujinga. Ukisoma ile andiko linasema kwa sababu hawakuyajua. Si ndio eh? Kwa sababu hawakuyajua kwamba yale matango kuna namna ambavyo yalikuwa yametegeshwa na adui. Tunajifunza vitu vingi kwenye haya maandiko. Ni muhimu hata wakati mwingine tukipata mabinti ama vijana wa kutusaidia nyumbani, wape orientation ya kutosha ya namna unavyoishi, unavyopika. Sasa kuna wakati mwingine inatokea umemleta tu alafu umemwachia jiko. Utashangaa sabuni ya kuoshea vyombo kwa sababu inang'aa iko kwenye kachupa kazuri hivi, umeungiwa kwenye mboga. Alafu zinavyonukia siku hizi kama matunda, inanukia kama apple, inanukia kama limau. Ni muhimu sana kwamba umepata mtu muorienti kwa muda wa kutosha, na kuna aina ya vyakula vingine sio lazima apike yeye, vingine ni vya kupika wewe. Hata kama umechoka, wewe ndio wa kumpikia mmeo chakula kipendacho. Ameingia tu, hebu mchemshie baba Mariato. Akimchanganyia madesa, kesho mtu anaumwa, ameondoka, anasema huyo binti amebeba roho ya mauti kabisa. Lakini kumbe andiko hili linasema ni kwa sababu hakuyajua. Tunachojifunza pia kwenye andiko hili ni muhimu kuhakikisha tunafanya vitu tunavyovijua, hususan kwenye vyakula. Siku hizo ujasiriamali umekuwa mwingi sana, mwingi. Changanya juisi hii na juisi hii uko restaurant, nikuchanganyishie nini? Changanya ndimu, changanya limau, changanya parachichi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Amen. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 5. Mithali 5:5. Nitarudi kwenye hili andiko baadaye. Mithali 5:5. Mithali 5:5 imeandikwa, miguu yake inatelemkia mauti na hatua zake zinashikamana na kuzimu, hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Wako watu wanatembea katika modo ya maisha hayo, kwamba ana miguu ambayo inatelemkia kuzimu, lakini hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Anatelemkia mauti, hatua zake zinaongozwa na kuzimu. Tunapozungumza kuzimu, kimsingi tunazungumza juu ya kila uharibifu unaotokea ambao mwisho wake mauti anapokuwa amedhihirika kushirikiana na kuzimu, anamalizia kuua, kuondoa uhai. Uhai unapokuwa umeondolewa, maana yake umetengwa na mwili, kifo kimetokea. Kifo ni nini? Kifo ni utengano wa roho na mwili. Ile nguvu ya kusababisha utengano wa roho na mwili ndio inaitwa mauti. Mtu anaweza akawa yuko hai, lakini anatembea na roho ya mauti. Adamu na Eva, Mungu akawaambia, mkila tunda hili hakika mtakufa. Lakini baada ya kuwa wamekula, waliendelea kudunda. Mdundo wa maisha waliokuwa nao ulikuwa hauna uhai wa Mungu ndani yao. Lakini baada tu ya kuwa wamekula, walikuwa wametengwa na Mungu. Yaani walitengwa na utukufu wa Mungu, lakini wakaendelea kuwa hai katika mwili. Kule kutengwa kwao na utukufu wa Mungu, kutengwa kwao na ushirika wa Mungu, ndio ilikuwa inaitwa mauti. Tunajifunza sasa kwamba mtu anaweza kuwa hai lakini anatembea na mauti. Inaweza kuwa ni mauti ya ndoa, inaweza kuwa ni mauti ya biashara. Yaani biashara imetengwa na ule utukufu wa kupata faida. Biashara imetengwa na ule uwezo wa kupanuka. Inatembea kwenye mauti. Mauti ya biashara, mauti ya mahusiano, mauti ya ndoa, mauti ya kazi. Kwa hiyo upo uwezekano wa mtu akaiendea njia ya mauti, ya utelezi, lakini hatua anazozipiga zimeratibiwa na kuzimu. Maandiko yanasema mahali pengine iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njia ya kufaa, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Zaburi 49 mstari wa 14. Zaburi 49 mstari wa 14. Zaburi 49 mstari wa 14. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Watu wanyofu watawamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Mauti na kuzimu ni roho pacha zinazofanya kazi kwa mwambatano. Mwasisi wa ubaya na uharibifu ni kuzimu, na mauti humalizia kuondoa uhai wa jambo. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Kumbe mtu anaweza kukuta anachungwa na mauti, anaongozwa na mauti. Kuna tukio moja la kusikitisha lilitokea miezi kadhaa, kama sio mwaka sasa. Lilitokea Arusha Moshi. Ilikuwa ni siku ya mechi, hizi mechi maarufu zilikuwa zinacheza. Ghafla vijana wakajiorganize watoke mji mmoja kwenda mji mwingine kuangalia mechi. Vijana wa bodaboda wakawasha bodaboda zao, wakaanza kukimbia sululu, bodaboda zaidi ya 20 wamevaa na jezi za ushabiki na nini, afu wanakimbia. Sasa ukimbiaji ule ukiuangalia ulivyokuwa, unajua kabisa hawa mauti na wachunga. Mauti imepanda kwenye bodaboda, iko nao, kwa sababu walikuwa wanakimbia, hawajalishi magari wanayopishana nayo yako kwenye mwendo gani. Watu wamejipanga njiani, wanaangalia ile movie. Alafu wakifika kwenye miji yenye watu wengi ndio wanachochea kabisa. Na hawi peke yake kwenye bodaboda, amebeba watu wawili watatu, wanakimbia, yani wanapishana na magari. Watu wanaoijua mauti na kuzimu wakasema hao hawafiki. Ilipita baada ya masaa kama 4 5, Zikaanza kurushwa picha za namna walivyokufa, waliopasuka vichwa, pasuka viuno, pasuka mikono, toka matumbo. Lakini unaona kabisa kwamba hawa watu, ukipanda bodaboda, si ni usafiri wetu tunautumia sana. We makini na anayekubeba. Ukiona haeleweki, hata kama ndio umeanza tu, usihurumie hela yako, mwambie niache, shuka. Amen. Na hatushauri kama wapendwa, panda mshikaki. Yaani mnakuwa mmetengeza kuzimu, mmemrahisishia jambo. Panda peke yako. Kisha bodaboda unayepanda kwake ana saitimila, ana kofia, ana viatu. Yaani samahani kutumia neno hili, usipumbazwe na zamu zao za kubeba watu. Umefika unataka kuchukua bodaboda, anayekuja kwako hana saitimila, pikipiki yake mbele imevunjika vunjika, hana viatu, ana vindala tu. Alafu huyu ndio mwenye zamu, huyu ndio mwenye zamu. Sio swala la zamu. Wewe angalia pale, ukimwona aliyetimia vizuri, I say twende. Amen. Hapo tunamnyima nafasi kuzimu na mauti kufanya kazi yake. Ajali nyingine zinapatikana kwa sababu ya uzembe tu. Shetani yuko pale, amezengea zengea, amemwingia mtu na amepanga kabisa, leo naondoka na mtu mmoja. Amen. Kwa sababu kuna wakati unapata woga, sasa pale walivyo vile, afu amekung'ang'ania, wamekupiga upepo wa kusi, kwambia wewe hapa tunakwenda kwa zamu hapa, alafu unakuwa mwogo unapanda. Wanaoendesha kwa ndala hivi, wao wenyewe walishajikataa maisha yao, yaani wako tayari wakati wowote kuondoka duniani. Zaburi 89 mstari wa 48. Zaburi 89 mstari wa 48. Zaburi 89 mstari wa 48. Nasoma maandiko ya kutosha ili tujue tabia za kuzimu na mauti, kisha tukaombe sawasawa. Zaburi 89 mstari wa 48, Biblia inasema, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Andiko hili bado linatuonyesha ya kwamba kuzimu na mauti ni roho pacha wanaotenda kazi pamoja. Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13. Ufunuo 20:13. Ufunuo 20:13. Imeandikwa, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. 14, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Na hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Nachotaka ukione hapa ni namna ambavyo mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Anazungumza juu ya wakati ujao, lakini tunachojifunza ya kwamba ikiwa mtu ameshikwa na mauti, ikiwa mtu ameshikwa na kuzimu, iko neema ya kumtoa kwenye mauti na kuwa ameshikwa na kuzimu. Amen. Zinawatoaje? Mauti ukimkomalia na kuzimu ukamkomalia, kwamba mtu huyu hachukuliki, na kama amechukulika atoke, hana nguvu. Amen. Mauti ana masikio, kuzimu ana masikio, ni roho. Jana mama alituambia ya kwamba anapokuwa kuzimu ana organize issue ya mtu kufa, analeta uvuvio wa mtu kuanza kukiri udhaifu. Sasa hali ilivyo, mimi nitakufa tu. Kumbe mazingira hayo yametengenezwa na kuzimu ili uhalalishe kifo chako. Sasa kwa hali hii mimi nitakufa. Kwa hali hii sivuki mwezi wa tatu. Unaposema hayo unakuwa unahalalisha. Shetani anajua nguvu ya ulimi. Kwenye kitabu cha Mithali Biblia inasema uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi. Sasa anachoweza kukifanya ili asitumie nguvu, anakuvuvia maneno ya kusema. Maana tunashauriwa hata kama unaumwaje, hali ni tete kiasi gani, usisaini kifo. Endelea kusema nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kitabu cha Zaburi sura ya 91 kinasema Bwana atakukomboa na kaburi. Kinazungumza juu ya ulinzi wa Mungu. Nikisome kitabu hiki, sikupanga kukisoma, kimenijia tu, lakini nikusomee maandiko yaliyoko kwenye hiki kitabu, namna ambavyo Mungu ameahidi kutulinda kwa gharama zote. Zaburi ya 91 ni miongoni mwa vitabu vyenye ahadi za ulinzi wa Mungu. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautaukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Nitangulia kukuambia ya kwamba tauni ni miongoni mwa matukio yanayotengenezwa na kuzimu. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! Hizi ni ahadi za Mungu za ulinzi dhidi yetu. Kwa hiyo kuzimu na mauti haina nguvu kabisa kwa mtu wa Mungu, isipokuwa ametoa nafasi.
Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Nafasi ibilisi anaweza akapewa kwa kuruhusu kupitia kinywa. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, shetani, ibilisi, huna mamlaka, huna fungu juu yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, shetani, ibilisi, huna mamlaka juu yangu katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Hosea sura ya 13 mstari wa 14. Hosea 13:14, Mungu anaahidi kutuokoa dhidi ya hizi nguvu za kuzimu na mauti. Hosea 13:14, Biblia inasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Amen. Ahadi ya Mungu ya kutuokoa na nguvu ya kaburi. Mahali pengine nguvu ya kaburi inaitwa ni nguvu ya kuzimu. Maana kaburi ni kama tumbo, tumbo la kuzimu. Nitawaokoa na mauti. Alafu anaicheka, anaikemea, ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Sasa tuone kitu alikifanya Yesu kwa ajili yake na kwa niaba yetu. Biblia inasema miongoni mwa jambo kubwa alilokuja kulifanya Yesu, kama mauti iliingia duniani kupitia mtu mmoja, hata uzima umeingia kupitia mtu mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, aliyechukua mfano wa mtu ili aweze kuikabili mauti sawasawa, isiwe na nguvu juu ya wote wanaomwamini. Mimi na wewe tumewekwa kwenye fungu la wanaoshinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana wetu alishinda kifo na mauti. Haleluya! Kuzimu ilikwisha kushindwa, mauti ilikwisha kushindwa. Tunajifunza haya ili tupate maarifa namna ya kuwasaidia wengine na sisi tusiingie kwenye mtego wao. Lakini Yesu alipotumwa, miongoni mwa mambo aliyokuja kuyashughulikia ilikuwa ni pamoja na kudhibiti na kuishinda nguvu ya kuzimu na mauti. Mama alituambia jana, nguvu ama kuzimu na mauti, uwezo wake wa kutawala, uwezo wake wa kutawala, yani uharibifu wote na ubaya wote tunaofanya unatoka kwenye kuzimu na mauti. Na shetani anachojivunia kuliko nguvu zake zingine zote, maana ana nguvu nyingi tu, nyingi tu. Ukiondoa kuzimu na mauti, anazo nyingine nyingi, lakini anachokitegemea sana kwenye utendaji wake ni kuzimu na mauti. Hizi ni roho. Vyovyote vile tutakavyohubiri na kufundisha, ukisoma maandiko kwa kina, utaona namna zinavyoweza kuchukua maumbo. Mtu asijue, lakini watu walioko rohoni wanajua. Kama ambavyo wana wa manabii, chakula kweli kimepikwa, chakula kweli kimepakuliwa, chakula kweli kimetengwa, lakini walikuwa na macho ya kuona, wakaona ndani ya sufuria na chakula tulichopewa kula tumemega, tumesogeza kwenye vinywa vyetu, lakini tunaiona mauti. Bwana akupe macho kuiona kuzimu na mauti kabla vyatenda kazi katika jina la Yesu. Pokea macho, pokea uwezo wa kumsikia mauti, wa kumsikia kuzimu. Pokea macho ya kumwona kabla hajamanifesti katika uwezo wake kutimiza makusudi ovu, ajulikane na apigwe na aondolewe katika jina la Yesu. Amen. Yesu akaifanya kazi yake. Ikafika ile saa kubwa ya kwenda kudhibiti ama kuharibu ama kuondoa uwezo wa mauti juu ya watu watakaokuwa wanamwamini. Biblia inasema Yesu akateswa. Mauti iko kazini, Yesu anateswa. Yesu akaenda msalabani. Kuzimu iko kazini. Lakini kabla mauti haijafanya kazi yake kuonyesha ya kwamba yeye ana nguvu, Biblia inasema akaitoa roho yake. Alikwisha kuwaambia mapema, mimi nina uwezo wa kuitoa roho yangu na kuitoa tena. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuitoa roho yake na kuitoa tena isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuzimu kweli imefanya kazi yake mpaka akafika pale juu, lakini kabla mauti hajatoa, Biblia inasema Yesu akaitoa roho yake. Na alitoaje? Biblia inatuambia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 na wa 19 na wa 20, naye akateswa, mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikatoka, akawaendea waliokuwa kuzimu, waliokuwa shimoni, wale ambao nyakati zile injili inahubiriwa, nyakati zile wanaongozwa na dhamiri juu ya kuishi maisha ya haki ama kuepuka uovu. Walikufa kabla Kristo hajaja, walikwenda mpaka kuzimu, lakini kuzimu walioiendea ilikuwa ni kuzimu ya upande wa watakatifu. Jana mama alituambia ya kwamba kulikuwa kuna kuzimu za aina mbili. Wakati ule kabla Kristo hajaja, waliokuwa wakifa wote wanakwenda kuzimu, waovu wanakwenda kuzimu na wenye haki wanakwenda kuzimu. Lakini kuzimu ilikuwa imetengwa sehemu mbili. Kulikuwa kuna kuzimu wanaishi wenye haki, ni kwenye shimo, lakini mahali walipo wako salama. Kulikuwa kuna kuzimu nyingine wanapokwenda waliokufa kwenye dhambi, ni kuzimu ya mateso. Kile alikisema kilikuwa kina maana hii. Yesu akakutana na wanafunzi wake akaanza kuwafundisha, akawaambia katika nyakati za maisha alitokea tajiri aliyekula kwa raha, aliyejinufaisha kwa anasa, lakini alikuweko Lazaro maskini. Hawa watu waliishi maisha yao pamoja. Walipokufa, uhai wao ulipokuwa umekwisha kuondoka, Biblia inasema Lazaro akaenda kifuani pa Ibrahim. Kimsingi ilikuwa inazungumzwa ya kwamba alikwenda mahali pa salama chini ya agano la Ibrahimu katika kuzimu, lakini yule tajiri yeye alikwenda kuzimu ya mateso. Katikati yao kulikuwa kuna ufa mkubwa unawatenga. Ndio maana Lazaro alikuwa na uwezo wa kuona ng'ambo nyingine ile. Hata yule tajiri alikuwa na uwezo wa kuiona ng'ambo ambayo Ibrahimu alikuwa na Lazaro. Yule tajiri akasema, mimi niko upande huu ninateseka sana, nyie mko kwenye upande wa raha, naona mnakula raha. Ninaomba umtume Lazaro basi aende duniani akawaambie ndugu zangu ya kwamba mimi nilipokufa nilipokelewa na mikono ya kuzimu, niko kuzimu nateseka, ninahitaji nafasi ya pili. Lakini Biblia inasema mtu akifa amepoteza nafasi, ikiwa alikuwa hajampa Yesu Kristo maisha yake. Biblia inasema wanadamu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ibrahimu akamwambia, hapana, kule duniani shangazi zako na wajomba zako na watoto wako na ndugu zako na matajiri wenzako wanao manabii, hata toka mtu kutoka kuzimu aende akawapashe habari, maana yuko AP Saganda atatangaza habari za wokovu, atatangaza habari za msamaha, atatangaza habari za kufunguliwa. Kule duniani bado nimemsaza. Yuko Daktari Eric Shaw ataeleza kwa kina, atafundisha kwa kina habari za watu wakifa ili wasifike mahali pa mateso. Namuona yule tajiri akaanza kulia na kulalamika, anahitaji msaada, anajaribu kutoa hata maelekezo. Basi ninaomba aende tu Akaja angalau na kitone cha maji niweze kunyweshwa, niburudishwe, maana ninateseka kwa kiu, ninateseka nikiwa kuzimu. Biblia inasema akaambiwa hakuna kule duniani yuko Musa, kule duniani kuna manabii wanatangaza habari zangu, hata wasipowasikia ndugu zako kwa habari ya kuzimu na mauti, bado watatinga mahali hapa hapa. Tunachojifunza, tuwahurumie ndugu zetu, tuwaambie kwa bidii habari za Kristo, wangali bado wako hai. Wewe waambie tu, usiogope nyuso zao, usiogope utajiri wao, maana kuna wengine tumeogopa kwenda kuwaambia. Nitamwambia nini huyu? Yeye ana gari, mimi sina gari. Yeye ana nyumba nzuri, mimi sina nyumba nzuri. Usijione mnyonge. Habari njema uliyoibeba ni habari ya ufalme wa Mungu, na hiyo itakupa kuishi maisha ya milele, hiyo itakupa kuishi maisha ya raha. Haleluya! Kwa hiyo kuzimu ilikuwa imegawanyika sehemu mbili, walitengwa na ufa mkubwa. Lakini Kristo alipokuwa amekwenda msalabani, Kristo alipokuwa ameteswa akiwa pale msalabani, Biblia inasema akatangaza kwa sauti ya ushindi na kwa sauti ya nguvu ya kwamba Bwana Yesu, akatangaza akasema, e Mungu wangu, e Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini deep moyoni mwake akasema, ni kwa saa hii mimi naliitwa ili niwakomboe wanadamu. Yesu akasema, Bwana uwasamehe wote, hata hawa, kwa maana hawajui wanalolitenda. Wananisindikiza kwenda kuwakomboa ndugu zao waliokufa kabla ya majira na nyakati. Biblia inasema Yesu akateswa, mwili wake ukatengwa, akatoka. Alipotoka akashuka hadi kuzimu aliko Ibilisi. Alichokwenda kukifanya, akawahubiria Injili wale ambao walikufa kabla ya Kristo. Haleluya. Alichokifanya kingine, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, ambayo maana yake alimnyang'anya shetani ule uwezo wa kucontrol ule yale mamlaka ya kuamua ya kwamba leo huyu aondoke ama asiondoke. Alimnyang'anya. Lakini ili mtu aweze kutembea kwenye mamlaka hiyo na nguvu hiyo, lazima amwamini yeye aliyemshinda, aliyekuwa na funguo za kuzimu na mauti. Amen. Biblia inasema Yesu Kristo wakati ule yuko pale msalabani, amepigwa, ameteswa, usiku yale majira ya giza, giza kuu. Biblia inasema wakati anafufuka, anatoka kule akiwa na zile funguo, kulikuwa kuna tetemeko kubwa, kulikuwa kuna tetemeko kubwa, miamba ikagongana, makaburi yakafumuka. Haleluya. Biblia inasema wakainuka wenye haki, wakafufuka watu wengi, na wakawatokea pale mjini watu kadha wa kadha, kisha wakasepa wakaenda kwenye uhamisho wa ile paradiso iliyokuwa imeunganishwa na kuzimu, wakapelekwa kwenye paradiso yao. Haleluya. Kwa hiyo sasa kuzimu haijagawanyika mara mbili tena, uhamisho ulitokea. Biblia inasema nanyi amewaokoa kabisa. Tumehamishwa kutoka kwenye ulimwengu wa nguvu za giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambamo ndani mwake tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo Yesu akiwa amefufuka, Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, akawatokea watu zaidi ya 500 akidhihirisha kwa ishara ya kwamba ni yeye alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Alikuwepo juu ya uso wa nchi kwa muda wa siku 40. Akaenda mahali mahali anawatokea watu, anawaambia ni mimi nimerudi. Yesu wakati anawaaga wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Aliposema nimepewa mamlaka yote, Ilikuwa ni pamoja na kwamba alishuka kuzimu akazichukua funguo za kuzimu na mauti. Yaani akachukua uwezo kinyume na nguvu za shetani kutaka tu anayemtaka yeyote afe. Iko hivi, hata ukijisikia mnyonge kiasi gani ikiwa umeokoka, hata ukipita kwenye magonjwa ya namna gani ikiwa umeokoka, shika msimamo ya kwamba Bwana wangu Yesu Kristo alishinda kifo na mauti, alishinda kuzimu na mauti. Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Amen. Haleluya. Akalithibitisha neno lile ambalo alimwambia mapema Petro ya kwamba Petro, juu ya mwamba huu kanisa langu nitalijenga na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu aliposema neno hilo alikuwa anazungumza juu ya mandate, juu ya uwezo ambao kanisa tumepewa. Milango ya kuzimu na mauti haitalishinda kanisa katika jina la Yesu. Akamwambia, tusome andiko hili, Mathayo sura ya 16, tusome mstari wa 18 na wa 19. Mathayo 16, 18 na 19. Anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Ufunuo ambao Petro alikuwa ameupata kwa habari ya Kristo ni nani? Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Haleluya, haleluya. Yesu alikuwa anazungumzia funguo akimaanisha mamlaka. Biblia ikizungumza amechukua funguo za kuzimu na mauti, inamaanisha ana mamlaka dhidi ya kuzimu na mauti. Funguo anazoambiwa Petro ndizo funguo tulizopewa. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, wa 20 na wa 22, utaona namna ambavyo Mungu anasema kwamba nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sasa kwenye nguvu zote za yule adui, kwenye nguvu zote za yule adui, pale kwenye zote ndani yake imo nguvu ya kuzimu na mauti, lakini tumepewa mamlaka, tumepewa amri dhidi ya hizo nguvu. Haleluya! Unayo mamlaka, unao uwezo, unazo nguvu. Propaganda zozote za matayarisho ya kuzimu kutaka amwezeshe mauti kutenda kazi, una mamlaka ya kuona, una mamlaka ya kusikia, una mamlaka ya kuhisi, una mamlaka ya kuzuia. Amen. Ukihisi kufa kufa, ujue kuzimu yuko hapo na pacha wake mauti. Mpinge kwa jina la Yesu. Pingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Hata ukihisi tu tunaota umekufa. He, ndoto gani hii? Unataka kuniwaisha wapi? Ukiamka unashambulia. Kuzimu ana masikio, kuzimu ana macho, kuzimu anaweza kupanda, kuzimu anaweza kuambatana, kuzimu anaweza kusindikiza, kuzimu anaweza kucheka, kuzimu anaweza kulia, lakini zote ni mbwembwe tu, ikiwa anatengeneza mazingira ya kumkamata na kumharibu mtu. Ukigundua, fyatua kwa jina la Yesu. Haleluya.
Wala hawakuridhika kwamba kwa sababu aliyekwenda kutafuta chakula ni miongoni mwetu, tumwamini tu. Aliyekwenda ni miongoni mwetu, lakini imetokea tokeaje? Amerudi na kitu kisicho cha kawaida, amerudi na kitu kigeni. Walipogundua iko mauti kwenye sufuria, walipiga kelele. Kelele zinasaidia. Haleluya! Kuna kelele za vita. Haleluya! Ukigundua yuko mauti, kwa maana kuomba kwetu, jina la Yesu toka, toka kwa jina la Yesu. Sinakwambia utoke, uelewe, toka kwa jina la Yesu. Hii kumaanisha kuexercise mamlaka na sauti. Yesu anamuita Lazaro, hakumuita kizembe. Biblia inasema akamuita Lazaro, Lazaro njoo huku nje. Haleluya. Lazaro akaisikia sauti ya mwana wa Mungu, kwa maana imeandikwa, nyakati zipo na nyakati zinakuja, wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Haleluya. Yeyote, ndugu yako, rafiki yako aliyeshikwa na kuzimu na mauti, tunakwenda kumuita, tunakwenda kukata kamba za kuzimu na mauti. Wahi kuona kwamba kuna watu wanakufa vifo mfululizo, yaani ni ukoo kabisa, imepangwa, ataanza kufa kaka mtu anakufa, alafu tarehe ile ile mwaka unaokuja anakufa mdogo mtu, alafu mwaka ule ule, mwaka mwingine unaofuata, wiki ile ile, siku zile zile, kwa ajali ya namna ile ile anakufa shangazi. Jipangeni mkiona hivyo. Kiona hivyo je hapa unatoka anasema sasa next next ni nani anayefuata? Yaani ukiona hivyo kwenye ulimwengu wa roho unajua hapa huu ni mchoro. Huu ni mchoro. Kuna kamba za mauti zinazunguka familia. Kuna kamba za mauti zinazunguka ukoo wetu. Cha kuanza kufanya ni kushughulikia roho ya kuzimu na mauti. Hizi ni roho zinazoishi. Watu wengi wamechukulia matukio yanayotokea kuwa ni ya kawaida. Hapana. Ukimwona mtoto ametoroka nyumbani, ujue kuzimu imemchukua. Kuzimu imemchukua. Na mwisho wake inataka imwangamize. Alikuwa anafanya vizuri sana shuleni, lakini ghafla hawezi tena kufanya. Kuzimu imemvamia. Kuzimu imepanda dirishani na imemchukua. Sharti kuzimu apigwe, mauti aachie, na waliofungwa wawekwe huru. Simama mahali ulipo. Kuna maandiko sijakusomea, nimeyaeleza tu kwa kunena, lakini ni maandiko ambayo unaweza kuyarejea kutoka kwenye Injili zilizoandikwa na Mathayo na Luka kwa habari ya uhamisho uliofanywa wa watakatifu kutoka kwenye kuzimu ya kale iliyokuwa imeungamanishwa na kuzimu ya watakatifu, ili kupata uelewa wa kutosha. Tunakwenda kumwomba Mungu. Amen. Cha kujua ni kwamba mimi na wewe tulioko ndani ya Kristo Yesu tuko salama. Ili kuzimu na mauti itende kazi, inahitaji kibali chetu. Biblia inasema wewe umechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu na usalama wako uko mbele ya macho ya Mungu daima. Biblia inasema unalindwa na Mungu kama mboni ya jicho. Amen.
Amen. Sasa shetani huwa ana propose, shetani huwa ana suggest, shetani huwa anapendekeza, anatoa mapendekezo. Ni mapendekezo yenye ushawishi kumfanya mtu aingie kwenye njia ambayo mwisho wake kuzimu atajihudhurisha na kuyatengeneza mazingira ili mauti afanye kazi yake. Ukiona iko njia kabisa, moyoni unashuhudiwa njia hii, mambo haya yanayoendelea kwenye familia, mambo haya yanayoendelea kwenye kazi yangu, kazi ya mikono, kazi ya kuajiliwa, mambo haya ni kazi za kuzimu na mauti, tukazifyatue kwa jina la Yesu. Amen. Nimesema amen. Rafiki yangu tulikuwa tunawasiliana sana, lakini kikapita kipindi yuko kimya. Nikamkumbuka siku moja, nikasema ngoja nimpigie nimsalimie. Nilivyompigia namsalimia, nikasema unaendeleaje? Akasema namshukuru Mungu na naendelea vizuri. Nikamwambia kweli unaendelea vizuri, mbona kimya sio cha kawaida? Huwa tunawasiliana siku zote. Akasema kuna jambo limenipata. Mke wangu amekamatwa kwenye ugoni, kwenye uzinzi. Sasa imekuwaje? Ameona aibu ambayo imemfanya akimbie. Nimemtafuta simpati, kwa sababu hapa alipokuwa naishi alikuwa anajulikana, alikuwa na biashara zake, lakini tukio lile limemfanya akimbie. Akasema mimi ninamwachia Mungu. Nikamwambia we, Mungu alikupa mke, ni wa kwako, unamwachia Mungu. Mungu akuachia mke wako. Nikamwambia rafiki yangu, mnaishi kwenye mafundisho manyonge, mtateseka. Huyo ni mke wako. Hapo kuzimu amekuja na mkono wake, amemchukua, na kinachotafutwa ni mauti ya ndoa. Inaweza ikaenda mbele sana kwa sababu ya ile huzuni, kwa sababu ya ile aibu, kwa sababu ya ule woga, atakimbia na anaweza kaishia kujiua, kunywa sumu. Ninachokusii rafiki yangu, omba. Nikamwambia sisi tuna vitabu vya maombi ya kushindana, unapiga mpaka paeleweke, mke wako arudi. Amen. Hatuna mpango wala hatuna shauri la kumwachia Mungu ambaye ametupa funguo kutenda wenyewe. Jambo likitokea, tumekasimiwa uwezo na mamlaka kupambana. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu sio kushindana kwake Mungu, ni kushindana kwetu, si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Mahali popote ambapo kuna dalili, kuna sura, kuna namna ya kuzimu kutamalaki na mauti kutamalaki, hebu yaangalie macho hayo sasa kwa macho ya rohoni, iangalie familia, iangalie biashara, mwangalie rafiki yako, mwangalie ndugu yako. Tunakwenda kupaza sauti zetu mbele za Bwana. Tunapoliitia jina la Bwana, tutaelekeza mashambulizi yetu kwenye kambi za kuzimu, kwenye kamba za kuzimu, kwenye mapango ya kuzimu. Utaipiga kuzimu ya baharini na kwenye makusanyiko ya maji, utaipiga kuzimu ya nchi kavu, utapiga kuzimu ya angani. Wewe rusha makombora yako. Makombora utakayoyarusha ni makombora yenye macho, yanajua kutafuta na kuona yuko wapi mazimu kuzimu aliyejificha yuko wapi. Mahali popote wewe rusha makombora. Makombora yana target, makombora yana focus, hasa inayotoka kwenye kinywa cha mtu aliyemaanisha. Haleluya! Sema na mimi maneno haya, sema: Baba, katika jina la Yesu naomba rehema na msamaha, naomba unitakase na unisafishe kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Likiweko jambo lolote nimeshiriki, nimehusika, nikampa nafasi kuzimu na mauti, naomba unisamehe, naomba unitakase, kwa kuwa imeandikwa, karibu vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, wala pasipo damu kumwagika Hakuna ondoleo kwa damu ya Yesu Kristo. Naitumia damu ya Yesu kufuta na kuondoa uhalali aliyoupata kuzimu na mauti juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, juu ya marafiki zangu, juu ya watoto wangu, juu ya elimu yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kuzimu na mauti kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa jina la Yesu. Ewe mauti, ewe mauti, ewe kuzimu, sikia sauti ya mwana wa Mungu. Ninakuapisha, ninakuamuru, naiondoa kwa jina la Yesu, naiondoa kwa jina la Yesu yale maskani, yale maskani uliyoyaingia kwa kupandia dirishani ama mlangoni, leo na kukamata kwa mikono ya chuma, ninakuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nang'oa, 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 nakata, naharibu, nateketeza, naangamiza kazi zote za kuzimu na mauti kwa jina la Yesu. Anza kushindana sasa, anza kufanya vita, anza kufanya vita kuzimu na mauti. Rakaposete kapataya hindu hinamakata loporomakataya lamanda ezado kapotete litatata raproke mandu na makataya ezokoriando na makata na makaposa amasetekete eboshete kapasai esakoriando na makata hindu na makata tatata bejekaposete kapataya leprokamando na makataya ezakakakarabakoria.
Yepashaka
Kila mahusiano yasiyo rasmi yaliyoasisiwa kuzimu ninayaapisha, ninayakata, ninayaharibu.
manderebosaka ikanaramanderebosaka reposhana, tunaifyekelea mbali mayo mauti fyekwa kama ilivyoandikwa. Kuwapi kushinda kwako mauti? Kuwapi kushinda kwako? Leo tunafyeka hiyo mauti, napeleka chumba kwa chumba, napeleka uvungu kwa uvungu, napeleka kwenye miti yanana masaka rikamando robosaka na mulu malaika wale waliowekwa, wale waliohusika kutoa mawe pale alipokufa Yesu Kristo, kana kinywa ambacho mtesi wetu hawezi kushindana na sisi. Leo kwa mamlaka jina la Yesu, ewe mauti, sikia neno la Bwana. Achia huduma, achia kanisa, achia watu waende, achia mwanamke aende, achia mwanaume aende, achia watoto, achia masomo. Leo unatembeza moto, leo unatembeza moto, na achilia damu ya Yesu ile iliyoshinda mauti msalabani, na ite na kufuta kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka juu ya watu wa Bwana, huna mamlaka juu ya watu waliokombolewa na mauti. Yanana masaka yeketa ya mande yemanda na maseria ikata ya mande raposaka. Achia familia za watu, achia watoto waende, achia watu waende. Yanana masaka risenderebo rikamando rabosaka rekemando rabosaria emasa na masaka. Malaika, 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 endelea. Malaika fyeka angani, malaika fyeka ardhini, malaika fyeka njia panda, malaika fyeka kwenye miti. Hiyo mauti iliyotegwa kwenye mti, pigwa kwa jina la Yesu. Yana na mama saka yakana na mande yemana na masaya eshanda na mama orapata ya mande rekemando rabosaya rekemando rabosaka ikata ya mande rapasaka rikosa na masaya yepashanda yemaya na ma yenema, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwake tunakwenda tunakuwa na uhai wetu. Ya kamando, nasimamisha hilo neno kama upanga, kama jiwe kubwa dhidi ya kila mauti aliyoandikiwa mtu yoyote. Ya kamando robosaka ya kamando robosaria rikomane inaramane robosaka. Leo kwa jina la Yesu, ewe mauti achia, toka, achia, toka, achia, achia watu, achia uchumi wao, achia mali zao, achia fedha zao. Kila mauti ya biashara wa uzima imetuweka mbali na dhambi na mauti. Ya kamando ya mama mama yoposhanda na masi ya kamando, nasimamisha hilo neno kama jiwe kubwa, nasimamisha hilo neno kama upanga mkali. Yekemando, pigwa kwa hilo neno, fyekwa kwa jina la Yesu.
Yakamano robosaka, pasuka kwa damu ya Yesu, pondo kwa jina la Yesu. Nasimamisha hayo maandiko kama jiwe moja lililochukua Daudi kumpasulia Goliati. Kila Goliati aliyetega mauti, pigwa kwa jina la Yesu, pasuka kwa damu ya mwana kondoo, pigwa kwa jina la Yesu. Achia hatima ya masomo ya watu, achia masomo ya watu, achia watu waende, achia, achia, achia na kusemesha mauti, achia kepayana na masa jana manerebosaka, achia watoto hao, achia taifa letu la Tanzania. Ewe mauti, ewe mauti, achia kwa jina la Yesu na kusemesha, kwa maana una masikio. Achia watu waende, achia taifa liende, achia kanisa liende. Yakanana mande yemashana na masaka ikataya mauti kwenye chakula leo nakuondoa, mauti kwenye kinywaji chochote leo nakufuta. Yakamando rabosaka ikanana mande rapasaka. Nasimamisha sheria ya roho uzima, nasimamisha sheria ya roho uzima, nasimamisha njia panda, nasimamisha njia kuu. Hafi mtu hapa, haondoki mtu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Hakuna mauti ya biashara, hakuna mauti ya kazi, hakuna mauti ya maono, hakuna mauti ya huduma. Ya kamando yepasanda yeporamane ripo sakataya rakamando. Nasimamisha sheria ya roho uzima, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, kwenye anga lote, kwenye ardhi yote, kwenye miti yote, na malaika na waapisha. Hakikisha yekemando robosaya riposa kataya rakamando rekemande rebosaka. Ewe mauti juu ya watumishi wa Bwana, kama Mungu aishivyo, imeandikwa ya kwamba ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa, na kusimamishia hilo neno kama mawe mazito, na kusimamishia hilo neno kama radi kutoka mbinguni. Ya kamando utakapomgusa eramanda na masaka riposaka, mbeba maono wetu Bishop Gwajima rapotokotaya, utakapomgusa Bishop Dr. Eric Shaw rekemando rabosaka, yeye na uzao tumbo lake, neno hilo na kusimamishia kama hukumu. Rakamando rabosaka riposana na masaka rakamande, kama ilivyoandikwa, amguse mtumishi wake amegusa mboni ya jicho lake. Nasimamisha hiyo sheria, nasimamisha hilo neno kama nguzo kwenye nyumba zao, kama nguzo kwenye malango yake. Mando rabosaka rapona na maseria rikamando rabosaka yakamando rabosaria rakamane. Malaika, malaika mnaofanya matuo, hakikisha hayo maneno yanatimia kwa adui zetu. Karabosaya rikamando yepashanda rakamando ya masaka. Tena nasimamisha nguzo nyingine kama ilivyoandikwa, rakamando rabosaka, walio upande wetu ni wengi, na inua majeshi yale yaliyo upande wetu, na yainua baharini, na yainua nchi. Ewe ardhi ukawe upande wetu, na kuapisha ewe anga ukawe upande wetu, na amuru hali ya hewa ikawe upande wetu. Yakamando yemashanda yekemandalamande inalamando. Hiyo mauti pigwa kwa jina la Yesu, pasuka, achia, pigwa.
Anda ribokapota katatata zakoyomakantaka karabakoria. Wewe mauti uliyepanda juu ya bajaji, uliyepanda katika mabasi, uliyepanda katika magari, uliyepanda kwenye bodaboda, na kuzimu umeambatana naye na kuapisha kwa moto akaposeketa itakatatata hesakakakarabakoria. Mamlaka uliopewa juu ya robo ya Tanzania ninakunyang'anya kwa jina la Yesu. Yakopasai hetakapata hindu hinanamakataya adoria ketekasai hesakakakarabakoria rebokamando na makataya rebasotakapakatata hesakakakarabakoria. Wewe kuzimu unataka kutumia tauni, unataka kutumia hayawani, unataka kutumia njaa ya doka pataya kutekeleza matakwa yako leo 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 ikamando na makataya, tunakuapisha, tunakunyang'anya, tunakuvunja, tunakuharibu, tunakuteketeza kwa jina la Yesu. Eria kapasai lindu hinama katata rabo shete kapasai mondu hinana makapasete rebo kamando hakapasea zekete hataitata mano katata rebo shatariano iriha makatapasai mokotoko posete kapata hikamando na makataya azoko riato kapakasai Rika pasete katataya. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao. Ribraka mando humana makata deliate kapakasaka repoka paseke leta kakakarabakoria. Kila mahali ulipopata access ya kutokuposa kupita madirishani ukaposa katatata kupanda juu ya ndoma katata edoka pakataya hesa kakarabakoria, tunakuapisha. Huna mamlaka juu yake, huna mamlaka juu ya roho yake, huna mamlaka juu ya nyumba yake, huna mamlaka juu ya mwili wake, huna mamlaka juu ya watoto wake, huna mamlaka juu ya familia yake, huna makataya zako yate kapasai libroke paseka. Mmejipanga kando kando ya nyumba yake, mmejipanga kwenye njia panda ya kuendea njia yake. Ninawaapisha wewe kuzimu uliyetumwa uchukue akili, uchukue ufahamu, uchukue maisha yake na kuapisha kwa moto. Achia Eriaha takapasai. Simama mahali ulipo. Rakapasai sayota kapakaseke. Imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, ila ole wake ayasababisha. Zadei kapakaseke. Shetani uliyepanda makwazo yawe huzuni ya kupelekea mauti na kuapisha kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zadoki kapasai, msaidieni huyo. Riamando kapasai vorokate kapasia, uliyeanzisha mahusiano na kumweka katika njia ya utelezi ili asifanikiwe. Wewe kuzimu, wewe mauti, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Achia watoto wake, achia watoto wake. Rakopa sata indina na makataya, achia watoto, achia familia. Nasema achia, achia kazi, achia kwa jina la Yesu Kristo. Na agiza moto, na agiza moto kila mahali ulikopanda ukaweka maskani, unamzunguka na kuagizia moto, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuzimu na mauti, huna mamlaka tena juu ya nyumba yake, juu ya familia yake, juu ya kazi yake ya mikono. Rakopa sekata hindi na namakataya rabo kashete riada kapataya. Ninawaona, ninawaona mmejipanga siku nyingi ili aharibikiwe maisha yake. Ninawaagiza leo kwa moto, mahali popote mlipo, na utuma moto, moto wenye macho kwa jina la Yesu. Hata kufa huyu, hata kufa kwa huzuni, hata kufa kwa jina la Yesu. Zile kamba za kujinyonga mlizotengeneza, ule mchoro wa kujinyonga, natamka afya njema, natamka afya njema, natamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu aseme amen, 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 amen.